Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Naam, ebana mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Ebana, tumeweza kumtembelea tena Jafari kwa namna moja ama nyingine kuweza kufahamu mengi ambayo tulikuwa tunatamani kuweza kuyafahamu. As we know, ama tunafahamu kwamba Sauda tayari amekwisha kupona na kuna baadhi ya watu wakawa wanauliza ameponea wapi? Sasa leo niko na mtaalamu ambaye aliweza kusimamia jukumu la Sauda mpaka kuweza kupona kabisa. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye mambo mengi sana. Kikubwa tu naomba nikualike uwe nasi mwanzo mpaka mwisho video hii hapa, lakini usisahau kuweza kusubscribe, kutani on notification, kwenda kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitu follow uta follow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kutuambia hapo ama kuongezea mambo mawili matatu, mradi mambo yaweze kuwa poa kabisa. Kwa hiyo nisiongee sana, moja kwa moja twende tuungane na mtaalamu Jafari kwa ajili ya kuweza kufahamu mengi zaidi. Jafari, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mambo nasemaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo tunaendelea na majukumu ya kuweza kusaidia watu katika hali ambayo kumuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aweze kuleta kheri yake.
Sawa, zatoka siku ile, maana tujawasiliana, simu yako kidogo na kuwa busy nini, mambo mengi, lakini nikasema sio mbaya kama nikiweza kufika direct ili tuweze kuzungumza. Vipi katikati hapa mambo yameendaje?
Kiuhalisia katikati mambo yalikuwa ni mengi sana, kwa sababu nakumbuka baada ya kuweza kusaidia awali ya kwanza na alipokuja awali ya pili ambayo kwamba nilihitaji kwamba wafike ili madi niweze kufanya katika njia ya kuweza kufunga ili mali ili jambo lisiweze kujirudia, lakini mwisho wa siku kwamba hawakuweza kufika kwa wakati. Sawa eh? Kwa hiyo na baada ya hapo tena ikaingia ni changamoto, kuna mtu ndani yake vile vile akawa amejiingiza katika hali ambayo ya njia ya alimu shirki na kuweza kumiliki Sauda katika njia ambayo Sauda mwenyewe akiwa hana fahamu za aina yoyote. Na hili swala ambalo baada ya kuja kulitambua hivyo, na kulikuwa kuna mama mmoja hivi, kwa sababu mimi na mambo mengi sana na kuwa na kazi nyingi sana, kwa hiyo kwamba sio kila kitu kwamba naweza nikanote kwenye rasi yangu kwamba ni muda gani hivi na hivi, hizi kumbukumbu kidogo kwangu zinakuwa zinanitoka. Ila nashukuru baada ya kuja kutambua kwamba kuna jambo lingine ambalo limeingia, na kwa kuwa kwamba ni mtu ambaye kwamba niliwasaidia kwa wakati fulani wakiwa wawili, nikaona na hili vile vile haliko sahihi, acha niweze kulisaidia. Kwa hiyo kiuhalisia kwamba kidogo kulikuwa kuna changamoto, kwa sababu kuweza kumtoa mtu kwenye ufahamu wake alafu hawe sawa alafu afanye majukumu yake sio kitu kidogo. Kwa hiyo kidogo kuna mitihani fulani ambayo kwamba imenikuta, lakini bismillah namshukuru Allah kwa sababu sio baya, bali manusura.
Vifaa vilitoshelezea ile ambayo tulikuwa tumezungumza pembeni,
Vifaa kiuhalisia vilijitosheleza, japokuwa na mimi vile vile kwamba niliweza kuweka na vya kwangu kwa sababu ya kuweza kutoa ile azima ama kile kifungo ambacho chenye kumfanya kuweza kuto kujifahamu yuko vipi na anafanya vipi, kwa sababu niliweza kukaa kuchunguza kiundani zaidi. Je, huyu mtu amefungwaje? Je, nini kimefanyika? Je, kuna jambo gani? Kwa nini kwamba mtu ambaye kwamba mpendi alafu mwisho wa siku anakuwa karudi kule kule? Yani kwamba vitu vingi sana ambavyo kiuhalisia viko kindani zaidi, yani kwamba huwezi vyote ukaweza kuvidadafua kwa lugha yetu.
lakini changamoto ulikutana nazo.
Changamoto nimekutana nazo kwa sababu kiuhalisia hakuna kitu chepesi. Na ndio maana kwamba kila jambo ni lazima umshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye muumba mbingu na ardhi, na kila mwenye kumjalia na kumpa pumzi na katika uhai ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni lazima. Kwa hiyo changamoto nilizipata, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu inshallah, kwa sababu ni jukumu, sitendi baya wala sizulu baya, bali katika kheri, na kheri Mwenyezi Mungu huwa anaifungua siku zote.
Okay. Tumeweza kumwona Sauda akiwa amepona na yuko sawa kabisa na maisha yanaendelea kama kawaida. Mwanzoni uliweza kuwasaidia, lakini ulisema kwamba waweze kufika hapa na hawakufika kabisa. Vipi saizi kwa kipindi hiki kuna umuhimu ama haja ama ulazima wao kuweza kufika hapa?
Yani katika upande wangu mimi umuhimu wa huyu kuweza kufika hapa upo kwa maana moja.
Lazima afike hapa ili mradi kwamba hata wazee wangu wapate kuona kile ambacho mimi nilichokuwa nimekifanya, na mpaka huyu mtu naye amefikia wapi na hali yake ikoje. Kwa sababu kiuhalisia hata mgonjwa kisha mtibia akawa amepona, ni lazima aje kwanza atamwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu wake aliweza kumuumba, ama Mwenyezi Mungu wetu, na kisha baada ya hapo ni lazima aje kwa wewe ambaye kwamba uliweza vile vile kuweza kumpa ushirikiano kwenye tatizo lake. Kwa hiyo anaweza akaja hapa kwa ajili ya kuweza kusema bwana, nashukuru Sheikh Jafar, sasa hivi niko hivi, niko hivi, na maana kama labda kuna hali nyingine labda imeweza labda ikajitokeza, maana mwanadamu huwezi kuijua kesho yako ikoje. Naeleweka vizuri hapo eh? Unaweza hata baadaye ukajikuta kwamba labda ukaumwa tu hata malaria, ila kwa sababu tayari kuna kitu ambacho labda ulitendwa, ukajikuta yani ukafikiria badala kuwa ni malaria ukarudi kule kule ulipokuwa umetoka. Tunaeleweka vizuri hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima ateremke, ile madi kwamba kuweza kuzungumza na yeye vile vile, au niweze kumueleza bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa hiyo sasa hivi uko hivi, unatakiwa ufanye hivi, ukae usimame katika njia hii, na kama labda kuna mtu aina yote kwamba labda unamhitaji, kwamba labda kuna mtu anahitaji kukuoa, ni heri ukaolewa tu, tujue moja tu, Mwenyezi Mungu aleta kheri, na kikubwa zaidi ni ndoa tu.
Ulizungumzia swala la ujauzito, ukasema hatuwezi kumwopoa mtu akiwa na ujauzito. Hii tuamini kwamba hana chochote.
Kiuhalisia nilizungumza, cha kwanza ni lazima niweze kutizama kiundani, na nimetizama kiundani, na katika kugundua kwangu mimi wala hamna kitu kibaya, kwa sababu nimeangalia na katika upande wa ujauzito hana, kwa sababu niliogopa kufanya jambo.
Ulitizama kiundani. Umegundua nini?
Unaweza ukafanya jambo kumkuta mtu kumbe ana ujauzito, alafu ukaja ukamwachanisha na mtu ambaye kwamba tayari ameshaweka mazingira fulani katika upande wake. Sio, naeleweka vizuri hapo?
Afu samahani, kabla hujaenda mbali, naona taa inakuletea joto.
Ni kweli taa inaniletea joto tena kali.
Kuna unaweza nani? Samahani ndugu yangu, kuna kitambaa nini? Tumpe kwanza.
Taa inaniletea joto kweli kweli.
Okay. Pole sana bwana. Tuvumiliane.
Na hali yenyewe ya mvua hii, mvua bwana bora inyeshe moja kwa moja, lakini ikinyesha nusu, fukuto linaanzia chini linakuja juu. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ukagundua kwamba hakuna ujauzito juu ya Sauda.
Nimetizama na nimegundua kwamba hana ujauzito, naeleweka vizuri, na ndio maana nikaona inshallah basi bora tufanye ili mradi kwamba hawe na ufahamu wake, na kisha baada hapo hawe na chaguo lake yeye mwenyewe. Katika upande wa ujauzito hana, na kiafya vile vile katika hali ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kunijalia afya yake iko vizuri tu,
Afya iko poa kabisa, wala hakuna shida yoyote.
wala hamna shida yoyote.
Kuna chochote kibaya ambacho pengine labda K2 alizidi kumfanyia Sauda?
Unajua mzamilia jambo huwa na jambo lake. Maana mimi kidogo waga na misemo migumu sana. Unajua mzamilia jambo huwa na jambo lake, sawa eh? Lakini kwa jambo hili limekwisha. Ehe, labda atafute tena karata ya pili. Je, itakuwaje? Kwa nini imefanyika vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu bwana, kila mtu amempa nafsi yake na kila mtu amempa uwezo wa akili yake kwa umuongozaji wake yeye mwenyewe ambavyo alivyokuwa kamuumba. Kwa hiyo siwezi kujua cha mbele nini kinafikiriwa. Naeleweka vizuri. Lakini kwa sasa hichi kimekwisha
Kwa sasa hiki kimekwisha kabisa.
kabisa.
Okay. Nataka kufahamu, ulitambua dhamira kubwa ya K2 kufanya vile? Dhamira yake kuu ni nini?
Dhamira kuu ni moja tu. Unajua hii dunia ina mambo mengi sana. Naeleweka vizuri. Hii dunia ina mambo mengi sana, kwa maana mtu akiamua kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kuloga mapenzi, ina maana kwamba alishindwa kukaa kumweleza uhalisia kile anachokihitaji yeye, na yule ambaye alikuwa amemueleza alishindwa kupokea yeye kile anachokitaka. Naeleweka vizuri hapo. Kwa hiyo yeye alishindwa katika hali ambayo ya kuweza kumweleza uhalisia wake kwamba mimi niko hivi, kwa hiyo nataka tuwe hivi, tuwe hivi. Na baada ya hapo ina maana kwamba mapokeaji ya yule mwanamke yale ikawa yako tofauti, sijui unanielewa kitu kama hicho. Kwa hiyo kuona basi ngoja basi niingie upande wa pili. Sawa niweze kumteka kimawazo basi kwamba Hawe katika nani, katika miongoni mwa hisia zile ambazo mimi nazozihitaji. Naliweka vizuri hapo. Hicho ndo kitu ambacho kwangu mimi ndicho ambacho nilichoweza kuweza kukigundua kiundani zaidi, kwamba haliweza, na kisha baada ya hapo mapokeo yakawa hayako sawa. Sasa hapa hata hapa mtu anaweza kaja hapa, hata nakumbuka ni jana vile Sheikh Jumbe, ni jana kuna mtu mmoja alikuja hapa kwa jina siwezi kumtaja, yani alikuwa anamhitaji mwanamke ambaye hajawahi kumtongoza. Sijui unanielewa vizuri. Yani mwanamke
Yaani kwamba anamhitaji mwanamke ambaye hajawahi kumwambia chochote.
hajawahi kumwambia chochote, sawa eh? Wala hajawahi kumwambia hisia zake zozote. Huyu mtu alikuja mimi kwangu, sawa eh? Na kisha akawa anahitaji mwanamke, anamhitaji mwanamke, lakini hajawahi kumapproach jambo la aina yote. Sijui unanielewa vizuri hapo eh? Wala hajawahi kukaa kumwambia kitu cha aina chochote kile, lakini katika nafsi anampenda. Kwa hiyo akaomba, bwana Sheikh Jafar, mimi mwanamke fulani nampenda hivi na hivi, kwa naomba unisaidie kwamba nataka yeye mwenyewe ndo aje kwamba aje mwenyewe anaambia bwana, mimi bwana nakupenda. Nikamuuliza, je, ushazungumza naye? Akaniambia hapana, sijawahi kuongea naye. Nikabasi inshallah, kwa sababu unampenda katika moyo wako na hujawahi kumwambia. Je, ushawahi kuchunguza kwamba ana mume au ameolewa ama ana mahusiano yoyote? Akaniambia vyote nimefanya, hana mume, hana mchumba kusema ana mahusiano, vyote nimefanya hivyo. Nikabasi cha msingi nenda kamueleze. Baada ya kumueleza, telemka hapa inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu lengo lako sio baya. Baada ya kuomba Mwenyezi Mungu, andika barua, tafuta mshenga, peleka. Si unanielewa vizuri hapo? Baada ya hapo tutapata majibu katika hilo, kwa sababu ni mtu ambaye ushamfanyia uchunguzi na ushaona kwamba hana jambo la aina yote, lakini kikubwa kwamba wewe umeshindwa kumueleza zile hisia zako. Sasa ni heri kama mezali umeshindwa kumueleza, na mimi kwamba nisitengeneze kitu kwamba sababu yule hajakueleza wewe, ni swala ambalo ni gumu. Kwa hiyo cha msingi tafuta mtu mzima, fanya taratibu zote zilizokuwa na busara, alafu angalia, je, baada ya kufanya hizo taratibu nini kitakachofuata? Kweli nikampa ule ushauri, na kweli alivyokuwa kapeleka kule, mwisho wa siku ikahitajika picha. Mlengo husika ambaye kwamba alitoa hicho kitu, picha yake iko wapi? Kapeleka kule, picha ikaonekana. Na bibia baada ya kuja kuangalia, kona ni mtu kwamba anamfaa. Aliweka vizuri hapo. Na inshallah Mwenyezi Mungu ameweza kuleta heri, vyote hivyo vimeenda katika mazingira ambayo yako sawa, ila sijajua kwa sasa hivi kwamba ni lini amepangiana, nini cha kufanya. Kwa hiyo hivi vitu huwa ni vipo tu. Sawa, hivi vitu shehe wangu, ndugu yangu, vyote vipo.
Okay, sawa kabisa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wale ambao wanatumia dawa za mvuto kwamba amvutie mwanamke fulani nakuwa haijakapwa.
Unajua kuna kila mwanadamu naweza nikasema ana changamoto zake kwenye upande wa kichwa chake. Naeleweka vizuri hapo eh? Kwa sababu mimi ninavyojua katika hii dunia, ama katika ufahamu wangu mkubwa, ila katika imani yangu inavyonituma, wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. Naeleweka vizuri hapo eh? Ndio maana sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ameweza kutuwekea wepesi na hata tofauti na dini zingine. Naeleweka vizuri hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu dawa ya mvuto labda kwa ajili
Mfano wewe hapa unayo, tunaweza tukaiona labda.
dawa za mvuto. Dawa za mvuto zipo nyingi tu. Hebu nani Sheikh Jumbe? Hebu leta hapo dawa hapo ya mvuto hapo kwenye jagi kuu hapo. Hizi ni dawa ambazo ni za mvuto.
Pandisha kidogo, naona kama
Hizi ni dawa ambazo ni za mvuto, ambazo hizi, kwa nini kwamba nasema ni dawa za mvuto? Kwa maana moja, mvuto ni dawa ambayo mtu unatumia kulingana na matatizo uliyokuwa nayo. Mwingine anahisi labda mwili wake unakiza, mwingine anakuwa na vifungo. Sio utakuwa unanielewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo kwamba kile anachokipanga kiendi vizuri, kila jambo akilitenda hivi linakuwa liendi vizuri. Kwa hiyo hii unapokuwa unampa ni kwa ajili ya kuweza kumsafisha. Kwa hiyo kama labda alikuwa kwamba akifanya jambo lake alikwenda vizuri, au labda kwamba kila akijitahidi kwamba mimi nahitaji kuoa, Mwanamke nakaa namueleza lakini anielewi, sawa eh? Na si kwa mwanamke mmoja, kwa kila mwanamke wa aina yoyote, au kwa mwanaume naye hivyo hivyo, au kwa mwanamke naye hivyo hivyo, au kazini napo. Yani kwa kila changamoto unazozipitia. Unajua Mwenyezi Mungu aliumba watu pamoja na viumbe na miti. Vyote hivi ni huduma kwetu. Si unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo kuna dawa za kukoshwa, unajiona kwamba labda una mikosi yako ama una vifungo vyako. Inshallah unakaa unatumia dawa, unaangalia na kumuomba Mwenyezi Mungu wako alikuwa akakuumba. Kwa sababu mganga ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad. Huyo ndio mganga na huyo ndio mfumbuzi. Sisi ni waombaji tu kwa kulingana na sheria na taratibu. Kwani hata mimi mwenyewe kwani siumwi? Sinaumwa, na ninapoumwa sinahitaji dawa, na dawa sinatumia, na ninapotumia mawili ile dawa nitumie nipone ama niweze kuondoka. Lakini itakuwa ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga, mja wangu ataishi kwa wakati fulani na muda fulani, na hii dawa atatumia kwa wakati fulani na atapona kwa wakati fulani. Sisi tunaeleweka vizuri? Inshallah.
Okay, sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa mtu ambaye anatumia dawa kama hizo kumvutia mwanamke na nini inakuwa ni mbaya.
Dawa kama hizi kumvutia, kwa sababu huwezi wewe ukatumia dawa kumvutia mwanamke bila kuwa na hiyo njia ya huyo mwanamke. Si unanielewa vizuri? Kwa sababu kwa mtoto wa kiume ama kwa mwanaume uwezo ukaanza kutumia wewe dawa ya mapenzi ili umvutie mwanamke. Sasa unamvutia nini yani? Na utawavutia wangapi?
Kwa hiyo ile ina maana kwamba inakufanya tu ukubalike na nini?
Ukubalike, huwe na nuru yako, na vile vile kama kuna mtu unamhitaji basi tumia, na inshallah endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakufungulia, kwa sababu unakuwa hauna katika njia mbaya. Sababu
So kama ukipaka basi kila anayekuona.
sasa basi dada lazima basi utakuwa la kwako wewe lile, maana mle kutoka kwa wanawake kibao basi, au tu njia nzima basi watakuwa wanakufuata kama vile kumbi kumbi unavyoona wanavyofuata.
Unataka kuniambia kwamba inaenda katika manuizi.
Inakwenda katika manuizi kwa lengo lako wewe mwenyewe. Lakini ukisema eti ndele hii bana, mimi kila mwanamke anipende, basi ndugu yangu hiyo dunia basi tukopo tena hapo atakuwa yule shetani mkuu alikuwa katabiriwa akashaanza kushuka. Wanamuita nani yule? Masihi Dajjal atakuwa kashaanza kushuka.
Sawa kabisa. Nimekuelewa vizuri sana. Lakini pia juu ya Sauda nasema shukrani kwa mara nyingine tena, pia naamini hata wana King Po TV na wenyewe watakuwa wamefurahi kuweza kusikia yale ambayo umeweza kuyazungumza. Mimi niseme tu kitu kimoja. Hakuna kitu chochote ambacho kitajirudia kwa upande wa K2 labda kuweza kumshawishi tena na Sauda au kumfanyia kitu.
Kiukweli na kiuhalisia, katika upande wa Sauda, katika upande wa huyu mtu anaitwa sijui K2, unajua kuna majina mengine ambayo hata jamii haijui, sawa? Kwa huyu mtu ambaye K2 na Sauda, hili jambo haliwezi kujirudia, sawa? Kwa maana moja, nilichokuwa nimekitenda nimekitambua undani wake, na ndio maana kwamba nitamuhitaji Sauda afike ili nimwambie nini kwamba nahitaji ufanye na kitu hichi unafanya katika taratibu gani.
Afike hapa.
Sasa atakayekuwa amegusa basi ya Rabbi nafsi yake. Naeleweka vizuri hapo, kwa sababu hakuna mwanadamu anahitaji maumivu kila siku. Naeleweka vizuri hapo eh? Unajua hata mgonjwa anaweza kaugua sana ukaona unampa dawa, lakini mwisho wa siku huyo mgonjwa akasema, "Yeye Mwenyezi Mungu, kwa nini usiniue? Maana naona napata tabu." Lakini mara kwanza kifo alikuwa anakiogopa. Sio utakuwa unanielewa vizuri hapo? Lakini inafika hatua anakwambia, ya Rabbi, nichukue mimi nateseka. Tena mpaka anakuwa anaonea huruma wanayemsaidia. Kwa hiyo kuna sikli. Kwa hiyo sikli itabaki kuwa sikli.
Nini unasema hiyo sikili ni nini?
Sasa hivyo vitu vingine nataka kuvichambua hivi kwa tofauti.
Nataka tufahamu tu jina, hata pia mwana King Po unajua hili neno ni muda mrefu nasikia sikili, ni sikili au unaitamka vipi?
Hii ni sikli ya, na sikli inabaki kuwa sikli.
Sihili.
Sawa eh? Kwa hiyo labda itafikia muda tu kama ninaweza nikajisikia nitakueleza.
Sawa eh? Sababu vitu vingine sio kwamba unapaswa kuvitambua.
Tunasikia tu sihiri ya uchawi, sihiri.
Itafikia muda nitasema sihiri ikoje, sihiri ya uchawi ikoje. Sawa eh? Kwa sababu sihiri ina mambo mengi, sihiri ina kila kitu, ndio maana neno lake likawa sihiri. Naeleweka vizuri. Itafikia muda nitakwambia sihiri ikoje sasa. Bana kuna mwingine atakwambia sihiri ya uchawi wanakalishwa, sihiri sijui ya nini, sijui ya nini, sijui ya nini. Mimi nitakuja kukwambia sihiri ya uchawi ikoje na sihiri ikoje. Sijui unanielewa vizuri.
Basi mimi nishukuru sana kwa muda wako, mtaalamu Jafari, niseme Mwenyezi Mungu akubariki zaidi bana, endelee na majukumu mengine kama ilivyo ada. Mfuatiliaji wa King Po TV, unaweza comment hapo chini, itakuwa poa zaidi. Tuambie yale ambayo umeweza kuyapata kutoka kwa Jafari, itakuwa poa zaidi.